Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Na huyu shabiki hajawahi kuwa na furaha siku zote. Mimi kila tukicheza naye utamwona ameenda baharini, anataka kujinyongea kwenye bahari. Nasema kijana, tulia tulia, wewe bosi mchezaji wako utakuja kukuumbua. But unfortunately utafungwa kaka. Naomba unitafute mimi nimeshaahidi Faisali akifunga.
Faisali akifunga.
Mimi navua jezi yangu nazunguka uwanja wa Mkapa wote.
Si mchezaji, umesikia hiyo?
Huyu anatoa ahadi ila ndo wale wanatoa ahadi ambao hawezi kuzitimiza. Anatambua ubora wa Azam FC. Anatambua ni kwa namna gani Azam FC tunataka mechi. Unaona leo hii hapa nimembrand Fei, nimembrand na Sop. Na maanisha ni wachezaji ambao ni wakubwa sana. Breach kwamba sisi Azam na tulikuwa tunataka kwenye ligi. Kwenye ligi wanatambua msimu uliopita tumecheza nao mzunguko wa kwanza Faisal ndio aliwasaidia. Yaani Faisal ndio aliwasaidia wapate sare. Sasa leo hii Faisal yupo mzee wa mashuti na Diala anamjua vizuri. Diala alikuwa anamuogopa hata mazoezini. Diala hajawahi kudaka shuti hata mpira wa nani wa Faisal. Asopu leo hii ameshajiuliza ni wapi alikuwa anakosea hadi kupelekea ashindi apate magoli dhidi ya Young Africans. Leo hii jibu lake limepatikana, tunaenda kushinda hapa leo. Young Africans hawatoki. Wewe jiandae kuvua.
Yeah, nikwambie. Sasa mimi I want to ask you, my presenter, if they were prepared, they had a lot of, they had almost 1 month, the pre-season, they had made the pre-season at maybe, it was in Uturuki, I don't know it was where. They had a lot of time to do the pre-season, but unfortunately we went and played them at the Community Shield, and unfortunately we scored them. Why didn't they make the preparation since it was a pre-season? Now you're telling me today that we are going to make, we are going to score. You have already prepared yourself very well. Is it coming? And I want to tell you, since Soap has scored us, it was 25th December 2022 is when Soap scored us 2 goals. Since then, he hasn't scored us goals. And today, if he scores, if Faisali and Soap scores, for sure, I'm surrendering anything. I've already said, but my promise.
Usi mchezaji, mlipokuwepo kule Tanga, mlishindwa kufua dafu mbele ya Young Africans Sports Club. Kitu gani ambacho kimebadilika kwa hapa mpaka leo mshinde?
Maboresho. Maboresho kutokana kwamba tunataka ubingwa. Unaona hapa nimeandika Azam bingwa. Tunataka ubingwa. So kama tunataka ubingwa lazima tuwe na maandalizi yalikuwa bora sana. Azam FC mpaka sasa huwezi kugombea ubora na Young Africans kwenye ligi. Kwa maana sisi tumecheza michezo mitano, tumeshinda minne na tumepata sare mchezo mmoja. Ambavyo ni tofauti na Young Africans. Wao mapema tu wameshindwa kubana, wameachia. Inaonyesha ni kwa namna gani hawana timu. So na sisi tunapitia mle mle. Yaani tunapita mle mle waliopita IF.
Ngoja Lina Yanga, mmecheza michezo mitano, mmepoteza mmoja, mmeshinda michezo minne.
Yeah.
Lakini wao wakiwa wameshinda michezo minne wana sare moja. Manake tukisema tulinganishe kwa sasa, manake Azam wanaweza wakawa juu kidogo juu yenu.
Namba mpira namba.
Sio juu yetu, Azam wapo. Wa kwanza ni Simba, sikatai, wa pili ni Azam, then Young Africans ni watatu. Hii ligi ina almost 30 regulation ambazo bado sasa hivi mpaka saa hizi huu ndo tunaenda kucheza mchezo wa sita. Kwa hiyo ukiniambia Azam ni bingwa msimu huu, siwezi kukuamini. Siwezi kukuamini hata hiki hata kidogo. Lazima nitafanyaje? Lazima nitakataa kwa sababu nina evidence. Ile motivation tulioanza nayo ya 5-5 goals hakuna timu ambayo imeanza nayo. Na kingine ni kwamba sisi tunaenda kwa mbinu ya kufanyaje. Hii hapa kufungwa na EF imetumotivate kwa kiasi fulani. After that motivation ndio maana uliona mchezo wa Geita Gold tuwafunga magoli matatu. Timu nyingine pale isingetoka pale kwa Geita Gold, but unfortunately enough we had scored them and tukapata magoli matatu. Kwa hiyo cha leo kinaenda kujirudia hivyo hivyo. Mimi usiniulize maswali mengi. Come and ask me when after the football and ask me why Yanga has not scored, why Yanga has not won against Azam. I will be having the questions to answer you. Kama wamebebwa, kama wamefanyaje, maana sasa hivi ni mpira wa kubeba bebwa, wakina tatu wanawabeba. Kwa hiyo utaniuliza kwamba nimeuonaje? Nikikwambia mpira wa leo tumefungwa kwa sababu wamebebwa au wamepewa hivi vya bure, I will be having evidence and facts to answer you. Yeah.
Faisal Salum ambaye aliwapa matokeo Young Africans Sports Club dhidi ya Azam FC kwa mabao mawili, leo yuko Azam FC. Unadhani atawapa Azam FC matokeo?
Unamwona Faisali kiwango chake cha msimu uliokuwa Yanga na sasa hivi kinalingana? Hapana. Niliwahi kuambia kwamba hivi vilabu huu mpira muacheni ulivyo, Yanga uiacheni ulivyo. Mnaweza mkamwona Faisali ana ubora wake, akatoka hapa akaenda Azam, akaenda kukatika viuno vya Zuena. Na unfortunately enough Mungu aniaibishi ndo ninachokifanya. Hey.
Hapa
Mimi nimeshakwambia Faisali akifunga, mimi navua jezi nazunguka uwanja wa Mkapa mzima. Caution me, kama ni interview me.
Kwa kumalizia, Simba wako Misri, unajua?
Mimi najua Cairo hatoki mtu kesho.
Shukrani sana. Lina Yanga tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na Yanga yake leo na wanakwenda kupambana na Azam FC. Lina Yanga.
Yes, step to me.
Mzima.
I'm so good. As you see me, I'm at Chamazi. Chamazi. We have already made a Chamazi's Yanga complex. So, and we are unfortunately enough, when we are at Chamazi, we all continuous get good results. That's why I'm proud of that, yeah, of that pitch. Even in this match, I was proud that when they said, announced that the first time that the match will be at Chamazi, obviously I said they were going to get results. But here at Mkapa, many figisus are done there. So anyway, I'm praying for my team. We are going to score Azam and hopeful God atatunyoshia mkono, maana mpira sio ugomvi bwana. Kuna kushindwa, kuna matokeo mengi, kuna kushinda, kushindwa, vyote ni vya kwetu, but yeah, I hope timu yetu ni nzuri tukiwa na combination na hapo umeniuliza swali moja, tukiwa na combination ya Mapu, Max, Azizi, Pacome, tutapata vitu vizuri. Unfortunately tutapata vitu vizuri. Watu waliokuwa wanajiuliza mwaka jana, mbona mmetoa nani yenu ina maramani ramani hiyo sijui ina majumba. It's what now we are experiencing about what it was, the judgment, the season which passed, the judgment which we are getting today, which is map Maxi Aziz Ki Pacome. Kwa hiyo Sheria Ngoi alitengeneza jezi ambayo inaona future, sio ya sasa. Umeniget? Have you get me?
Kuelewa. Naona jezi ya Yanga ina nakshi nakshi za gold hapa.
Yeah, ina nakshi nakshi za gold. Yeah, inabidi unanili upendeze. Jezi ya Yanga unamposea hata mtu bwana. Mimi hata mtu hivi unajua, unfortunately I want to give you a simple story. One day there is someone seduced me, but me and he sent for me the photo. After he sent the photo, I saw the jazz, but the jazz was fake, a fake jazz. Unfortunately, I said this man, even he does not, in financial is not good. If he does not know, he does not have even money of buying a original jazz. What will he give me?
Jamani, mmesikia?
Yeah.
Mnaonunua jezi feki, msiwafate wadada, hamna hela. Okay, Umeniambia hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna figisu figisu.
Kabisa.
Ni zipi labda pengine kama zinaweza kusemeka?
Mimi naweza nikasema huu uwanja una figisu because wanaroga sana, a lot of things nyuma ya uwanja vinafanyika. Kwa hiyo all in all namuona na huyu shabiki hajawahi kuwa huyu hajawahi kuwa na furaha siku zote. Mimi kila tukicheza naye utamwona ameenda baharini, anataka kujinyongea kwenye bahari. Nasema kijana, tulia tulia, wewe bosi mchezaji wako utakuja kukuumbua. But unfortunately utafungwa kaka. Naomba unitafute mimi nimeshaahidi Faisali akifunga.
Faisali akifunga.
Mimi